Ama tuliposema kunasihiana kwa sababu ya mtume wake, tumekusudia pia vitu visaba au vitu vinane. Kitu cha kwanza, kumfata mtume sallallahu alaihi wasallam, wala usimfate mwingine, kwa sababu Allah ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, nimemleta mtume kwenu iwe kiigizo. Wa min gharaibi hadha zaman, katika maajabu ya huu wakati wetu wa leo, ukiwaambia watu bana, hii ni sunna ya mtume, mtume alifanya kadha, wanakuambia wewe si mtume, wewe utakuwa kama mtume. Sasa mtume maana yake nini? Mtume sio kumfuata jamani. Unakutana mtu anamwambia bana, hili jambo mtume alilifanya, anakuambia hapana, yule ni mtume wa Mungu, akatolewa nyongo. Allah anatuambia kwenye Suratul An'am, walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alayhi ma yalbisun. Mtume tungemtuma ni malaika, tungemjalia kuwa mwanadamu, angefanya mnayoyafanya. Kwa sababu angekuja mtume malaika, watu wangekuwa wanasema yule ni malaika, sio kama sisi. Hivi wewe tasawwar, anakuja malaika anatuambia acheni zina. Utasema bwana ule ajui utamu wa zina, ndio maana anasema vile. Ule ni malaika. Malaika anatuambia tuache shirki, tungeacha. Ule unaona majini hawezi kumzuru, hajui uchungu wa kurogwa. Ndio maana tuache shirki. Kuua, ule hajui uchungu, sajazaa, hajui uchungu wa kuuliwa. Hajui uchungu wa mtu wamekuuia mtu wako. Kwa hiyo tupo kusema hizi hoja zetu, wanakuambia mtume kafanya hivyo. Unasema ule mtume Muhammad akatolewa nyongo. La ilaha illa. Unaambia mtu mathalan mtume alikuwa anasali sala ya usiku, tusali na sisi. Yule ni mtume, yule ni mtume bana, sisi tutaweza sala ya usiku. Utaweza, mtume alikuwa na macho mawili na miguu miwili. Unajipa tu raha tu. Unaona kama dunia ni ndefu, hautatoka. Unaambia mtu kuacha ndevu. Mtume alikuwa anaacha ndevu, yule ni mtume. Ewa, tujitahidi kujihimiza na sala, tujihimize na swaumu, au utaweza, basi utaweza mambo ya mtume yote. Ewa, na mtume ndio alifuata hii sunna, alituachia hii sunna ya kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Ule ni mtume bana, ule ni mtume. Ibn Uthaymeen anakataa, anasema kunasihiana kusikamana na mtume wake ni kumfata. Pia la pili, kumwamini na kwamba hakusemaga uongo. Hilo ni la pili. Tatu, kuamini yote ambayo mtume alizungumza, habari zilizo za kale zilizotangulia na habari ambazo zilikuwa wakati wake na habari zitakazokuja kiyama, alama za saa, alama za kiyama. Leo kuna watu wakubali hadithi Sheikh, basi unakuwa hujapata nasaha ya kusikamana mtume wake. Bali hadithi. Nne, kufata, yani kuweka kwenye vitendo mambo ya mtume alikuagiza. Huko kumfata mtume na kuweka kwenye vitendo ni vitu tofauti. Tano, kujiweka mbali na katazo zake. Sita, kutetea sheria yake. Tetea sheria sheikh. Ukiona watu wanataka kupotosha sheria, mtu anapinga sunna, mtu anapinga hadithi, unamwacha sheikh? Usimwache. Tumika. Mtravae. Mtravae sheikh. Hamshasikia sheikh wenu wanakuwa wanapigana na watu. Naam. Kwa heshima na adabu, na mtu mwenye anastahili kutumia maneno makali atumiwe maneno makali, lakini kumfata mtume ukweli ni kutetea sunna zake. Saba, yale ambayo mtume ametamka kubali kama ni kama Qur'an. Sunna ni kama Qur'an katika kuiweka kwenye vitendo. Kama jinsi Qur'an lazima uweke kwenye vitendo, na sunna ni lazima uweke kwenye vitendo. Lianna ma thabata fi sunna fahuwa kalladhi jaa fi al-Qur'an, kwa sababu yale yaliyothibiti kwenye sunna ni kama Qur'an. Unaona kuja kutuambia eti kwamba mimi sikubali adhabu za kaburini kwa sababu hakuna Qur'an imesema hivyo, hakuna aya. Wewe unajua kwanza Qur'an. Kiarabu unakijua.
Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul, mtiini Allah na mtiini mtume. Mtiini Allah kwenye Qur'an na mtume kwenye sunna. Man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, kwenye Qur'an atakayemtii mtume amemtii Allah. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yenye mtume alikuleteni yachukueni, aliyokatazeni acheni. Nane, kumnusuru mtume sallallahu alayhi wasallam bado angaliki hai, kuwa pamoja naye kwenye kundi lake, na hata ameshakufa ni kunusuru suna zake. Kumnusuru mtume ameshakufa ni kunusuru suna zake.